Sidaiwi tena. Damu yenu itakuja juu ya vichwa vyenu, kwa sababu nimeshawaambia. Bwana tusaidie wapendwa, tupanue vichwa vyetu, vinywa vyetu, tuongee na watu kwa yale maneno wanayosikia. Bwana kusaidie, Bwana nisaidie. Kama mnaelewana, hebu mwambie, hata kikataa hamna shida, wewe utakuwa umejiokoa. Lakini kama hutasema, Biblia inasema kwamba damu yake itakuwa juu yako. Bwana aliyejua atusaidie. Elewa kwamba wewe ni mwakilishi wa siri za Mungu. Elewa kwamba ndani mwako watu wanahitaji msaada, na Bwana ameahidi kwamba atakuwa pamoja na wewe. Una hofu nini? Hawatakutukana, hawatakupiga. Bwana atakusaidia, atakulinda, na neno la Bwana atalilinda mwenyewe, kwa sababu ni Mungu anayetaka kuokoa watu. Wewe huwezi chochote, wewe ni kusema tu. Wewe huwezi kumwambia mtu atoke dhambini akatoka, haiwezekani. Lakini maneno yako Mungu anayatumia, anamconvince mtu, anamgeukia Mungu kwa sababu ya nguvu zilizomo ndani ya neno la Bwana. Bwana pewe sifa. Kuakili siri za Mungu sio katika maneno ya kibinadamu, sio katika maneno ya ujuzi wa Biblia tu. Hapana. Kwa sababu katika maneno ya ujuzi wa Biblia haiwezi kumconvince mtu. Lakini neno la Mungu linasema kwamba katika neno inaonekana nguvu, inaonekana nguvu zisizo za kawaida. Tuangalie katika kitabu cha Wakorinto. Wakorinto sura ya 2 mstari wa 4. Okay. Korinto wa kwanza sura ya 2. Tuangalie, tuanzie ule mstari wa kwanza. Korinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa kwanza tuanze. Basi ndugu zangu, mimi nilipokuja kwenu sikuja niwahubiri siri ya Mungu kwa ufasaha wa maneno wala kwa hekima, maana niliazimu nisijue neno lolote kwenu ila Yesu Kristo, naye amesulubiwa. Nami nalikuweko kwenu katika hali ya udhaifu na hofu na matetemeko mengi. Mstari wa 4. Na neno langu na kuhubiri kwangu hakukuwa kwa maneno ya hekima yenye kuwashawishi akili za watu, bali kwa dalili za Roho na za nguvu. Bwana pewe sifa.
Amen.
Paulo ananena, anasema, nilipokuja kwenu, nilipohubiri injili kwenu enyi wa Korinto, maneno yangu alikuwa na utetemeko mkubwa sana. Nilikuwa na hofu nyingi, silikuwa na nguvu zozote, lakini maneno yangu ameonekana na dalili za nguvu za Roho wa Mungu. Paulo anaongea maneno ya kujua Biblia ni kama historia tu, lakini maneno yenye kubadilisha mtu ni maneno yenye nguvu ya Roho Mtakatifu. Tuombe Bwana atujulishe siri hii ya kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Maneno yako awe na nguvu za Roho Mtakatifu, ndipo utakapomshawishi mtu akageuka akatoka ndani ya dhambi zake. Tuombe Bwana maneno yetu aonekane yenye msaada, atofautiane na maneno mengine waliosikia, kwa sababu maneno yako akiwa na nguvu za Mungu, ni kweli Bwana atatenda kazi. Bwana Yesu asifiwe. Paulo akasema, nimekuja nikawahubiri yule Yesu, lakini yule Yesu
Sulubisha.
amemsulubisha. Kwa hiyo Paulo anasema nimekuja natetemeka, nimekuja maneno yangu alikuwa hana nguvu za kushawishi mtu, lakini ndani ya maneno hayo ilionekana dalili Ionekane dalili za nguvu. Neno lenye kubadilisha ni neno lenye nguvu. Neno lenye kubadilisha si neno kama historia, ni neno lenye nguvu ya Roho wa Bwana. Mungu atusaidie sana. Sisi, mimi na wewe, ni wakili wa neno la Mungu, ni wakili wa siri za Bwana. Tuombe Bwana nguvu zake zikae ndani mwetu, ili maneno yetu aweze kusaidia wengine. Kingine, kama wewe ni mwakili wa siri za Mungu, jitahidi uonekane kama mfano wa kuigwa. Watu wakikuona wajue watu wa Mungu wanasemaje, wanavaaje, wanaendaje, wanajibuje, mtu akiwauliza wako na tabia gani? Bwana tusaidie sana. Hapa duniani sisi wote ni wasafiri. Kama umekaa huku Europe, wewe bado ni msafiri. Kama umekaa huko Afrika unamjua Mungu, bado wewe ni msafiri. Popote ulipo, jua kwamba wewe ni msafiri. Nashangaa sana watu wanatoka katika utukufu wa Bwana, eti wameenda kwenye nchi nyingine, wanaanza kujifanya kama wanavyotaka. Lakini Bwana habadiliki. Bwana ni yule yule. Atakaye hukumu Mwafrika ndiye atakaye hukumu huku mtu wa Ulaya. Atakaye hukumu mdogo atahukumu na mkubwa. Shetani ni mdanganyifu. Anakuambia kwa sababu umeenda kwenye nchi iliyokuwa na maendeleo makubwa, kwa hiyo acha kuenda kama vile mshambu, acha vile kwenda kama vile ulikuwa unafanya zamani. Hebu geuka, siku hizi ni maendeleo. Shetani muongo. Hakuna maendeleo ya kubadilisha neno la Mungu. Hakuna maendeleo ya kuvua utukufu wa Bwana. Hakuna maendeleo yoyote. Maendeleo ni kuenda katika njia ya Bwana, njia ipasavyo. Popote ulipoonyesha mfano kwamba wewe ni mtu wa Mungu. Bwana tusaidie sana.
Amina.
Bwana yuko pamoja nawe popote ulipo, usihofu. Kama Bwana amesema kwamba yuko pamoja na Paulo, bado na leo Bwana yuko pamoja na wewe ukienda katika njia za Bwana, ukimtafuta Bwana na ukimwakilisha vizuri, Bwana atakusaidia, Bwana atakushika mkono, Bwana atakuonyesha njia, Bwana atakusimamia katika madui maelfu na maelfu. Bwana atakuchia njia, utapata njia ya kutoka. Usihofu kama Bwana yuko upande wako, nguvu zote unazo. Kama Bwana yuko upande wako, Bwana amesema kwamba ataagiza malaika wataenda mbele zako na kukuongoza. Kama bado wewe ni mcha Mungu, sehemu yoyote ulipo, jua kwamba una jeshi kubwa linalokuhudumia, kwa sababu neno la Mungu linasema kweli. Bwana tusaidie sana. Tuendelee katika yule mstari wa Zaburi mstari wa Zaburi sura ya 91. Turudie katika yule mstari tuliosema siku ile, 91 mstari wa 14. Zaburi 91 mstari wa 14. Nasema, kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu, kwa kuwa amenijua jina langu. Hebu mtu wa Mungu popote ulipo, kaza kumpenda Bwana. Kaza kumpenda Bwana. Mwambie Bwana akujalie kupata nguvu zaidi na zaidi, uzidi kumpenda Bwana. Kaza kumuomba Mungu. Mungu ni mwaminifu katika matendo yake yote. Omba Bwana akupe ushauri. Kama